Wale wasanii kwa muda huu niombe tuutumie sasa, maana tayari tumeshamaliza. Nilikuwa naomba
Dada, kwa heri dada. Dada, kwa heri.
naomba vijana tuwasaidie, niwaombe hapo rafiki zangu tuje sasa, maana muda sio rafiki yetu sana.
Historia fupi ya marehemu. Marehemu Vivian Richard Mlengela alizaliwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1976 katika hospitali ya mkoa wa Tabora. Marehemu alianza elimu yake ya msingi mwaka 1984 katika shule ya msingi Mlimani jijini Mwanza na alihitimu elimu yake ya msingi mwaka 1991. Marehemu hakufanikiwa kujiunga na elimu ya sekondari, hivyo aliendelea kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kibiashara mpaka alipopata mume na akaolewa. Marehemu alibarikiwa kupata watoto sita, wa kiume wanne, wa kike wawili na mjukuu mmoja wa kiume ambao wote wapo hai mpaka sasa. Marehemu alianza kusumbuliwa na maradhi ya kifua, kichwa kwa muda mrefu ambayo kilipelekea kupoteza fahamu na kulazwa hospitali mara kwa mara. Na mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 2018 siku ya Jumatatu saa 11 asubuhi hali ya marehemu ilibadilika na kuwa mbaya mpaka kupelekwa katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini hali ya marehemu iliendelea kuwa mbaya zaidi na mnamo majira ya saa 8 mchana ndipo marehemu alikutwa na mauti. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Tunamshukuru Mungu kwa kila hatua ya shughuli ya mazishi ambayo tumeimalizia hapa Mwanza, nyumbani kwa marehemu mama wa mzazi, msanii mwenzetu, mshindi wa Super Nyota NchamaTheBest, ambaye tumemaliza shughuli hii sasa hivi. Labda tusikie neno tu la shukrani au neno lolote kutoka kwa mshikaji wetu ambaye mama yake ametangulia mbele za haki time hii hapa. Cha kumalizia cha mwisho, Nchama.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile napenda kuwashukuru watu wote ambao wamejoin katika msiba. Pia shukrani zangu za dhati ziende kwa wasanii wenzangu wakiongozwa na Rostam, Roma na Stamina, Young Killer, wasanii wengine wakina Old Boy na wakina K-Star, wasanii wote wa Mwanza ambao wamejitokeza kwa wingi na wasanii kutoka Dar es Salaam wameahirisha safari yao kwa sababu ya kitu hichi kimewagusa. Pia na dada yangu mpendwa kabisa, bila kumsahau dada Ray Jones, namshukuru sana, na wasanii wenzangu kutoka THT wakina JML, Jolly pamoja na Benson. Napenda kutoa shukrani sana za dhati pia na shukrani kwa mwenyekiti wangu wa mtaa kwa sababu amesimamia hili zoezi limekamilika vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa moyo waliojitolea, isiwe kwangu tu, iwe hata kwa wengine wakipatwa na matatizo. Hii tatizo limetokea limenigusa, lakini nikiwaona, yani hata kila nikilia nikaangalia wasanii wenzangu napata kufarijika kwamba kuna upendo. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani za dhati, nawashukuru sana, asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi.